Biblia inasema wazi kabisa, Petro alipoyaona mawimbi akayahamisha macho yake kumtazama Yesu, akayatazama mawimbi yalikuwa chini ya nyayo zake. Biblia inasema akaanza kuzama. Kwa hiyo ndugu yangu, mpendo wangu, ikiwa kuna mambo yanakuzunguka ni magumu, kuna mambo yanakuzunguka si rafiki ya kile kilichoko moyoni mwako, nataka nikwambie usiangalie. Ukiangalia hutaendelea mbele, utafia hapo, historia yako itaishia hapo. Lakini ukiinua macho yako ukatazama kule ambako nataka kuelekea, ambako ndiko nakoitwa mwito wako uliko, nataka nikutie moyo, utafika mbele. Hebu ukisoma kwenye hiyo Mwanzo, hiyo sura ya 37 na mstari wa 5, tumesoma wa 4, sasa tunaenda wa 5. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake, wakazidi kumchukia. Hebu fikiria mpendo wangu, baada ya kuambia ndoto, na ndoto ni Mungu anamuotesha, ni Mungu anamzungumza na Yusufu kupitia ndoto, lakini Biblia inasema wakazidi kumchukia. Hebu fikiria mpendo, kama Yusufu pengine angekuwa kama wewe, akavunjika moyo, akafia hapo, safari yake ingeishia hapo. Nataka nikwambie ndoto ya kuwa waziri mkuu isingemfikia, maana amevunjika moyo. Lakini nataka nikwambie Yusufu ni jemedari, alijifunga mkanda, akasema nitasonga mbele, akaendelea kuwapenda ndugu zake. Hebu soma katika mstari wa 18, Biblia inasema wakamuona toka mbali na kabla hajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Fikiria mpendwa, ndugu zako wanaamua kukuua, ndugu zako wanaamua kukuuza, ndugu zako wanafikiria mabaya juu yako, majirani zako wanafikiria mabaya juu yako, wafanya kazi wenzako wanafikiria mabaya juu yako, wapendwa wako mnaosali naye wanawaza mabaya juu yako. Wewe utakuwa na moyo gani? Nataka nikwambie, wapende, uwe na moyo mzuri juu yao, usiwe na kinyongo nao, usiwe na chuki nao, wapende. Hii ndiyo njia Yusufu aliyoipitia. Mwisho wa siku Yusufu akawa waziri mkuu, akawakomboa wale waliomchukia, akawakomboa ndugu zake, akakomboa kizazi chake, akawa msaada. Inawezekana. Hebu angalia mpendwa, hakuna mtu yeyote aliyeitwa na Mungu akapitia njia rahisi, hayupo. Ukiitwa na Mungu uwe na uhakika utapitia mazingira magumu ya kukataliwa, ya kulala njaa, ya kuteswa, ya kunenwa vibaya kwa ajili ya lile kusudi la Mungu ndani yako. Nataka nikutie moyo mpendo wangu, songa mbele. Hebu nikutie moyo katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza mstari wa 17, sura ya 17 na mstari wa 28 na 29. Soma hapo utaona mazingira ya mtumishi wa Mungu Daudi anataka kwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika utumwa ule wa Goliati, katika matusi ya Goliati. Hebu angalia ndugu zake wanavyomwambia, wewe Daudi, tunajua moyo wako mbaya, tunajua wewe una kiburi, tunajua wewe. Fikiria, na moyoni mwa Daudi anawaza kabisa, anawaza enda mpige Goliati, anawaza enda akomboe, aondoe Israeli aibu hii. Lakini kumbuka, wanaomzunguka wanamvunja moyo, wanamkatisha tamaa, hawana maneno mazuri juu ya Daudi kwamba aendelee. Lakini unaona hata ndugu zake tu pamoja wanamnena vibaya. Lakini tunaona Daudi hakukata tamaa, Daudi hakuvunjika moyo, Daudi aliendelea. Biblia inasema Daudi akampiga Goliati akaanguka chini. Nataka nikwambie, ninaamini mbele yako yuko Goliati, lakini ukiangalia maneno ya watu hutampiga. Nataka nikwambie mbele yako kuna mambo yamesimama kama ukuta, huwezi kuyaona, huwezi kuona kile unachotamani kukiona. Inaweza kuwa imezunguka kama ukuta wa Yeriko, lakini nataka nikwambie mpendo wangu, mtazame yule aliyekuita. Fanya hayo mambo kama changamoto ya kukusaidia kuendelea mbele. Beba msalaba wako, fikiria Yesu. Yesu kama asingekufa msalabani, mpendwa, leo hii hakuna hata